Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatatu mpenzi mtazamaji, ya tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2018 tunakutana tena katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, napokusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yanajitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ni mkesha wa Christmas huu hapa. Kesho tunasherehekea siku ya Christmas. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe na niweze kukukumbusha kabisa kuweza kusubscribe channel yako hii hapa. Kama hujafanya hivyo, basi hebu fanya hivyo. Kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya wewe ni kulibonyeza tu hapo neno na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi. Naam, mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, mimi nianze kuletea vichwa vya habari ambavyo nimekuandalia siku ya leo. Hii hapa ya Jumatatu. Kama kawaida, tunaanza na magazeti ya michezo haya pa wanakuambia Amri apindua meza kibabe, anakuambia Dante atuliza presha Yanga, anakuambia Samatta kaishika Ulaya dili kila kona. Alafu anakuambia hapa this is Simba yaweka rekodi mpya Afrika yaifuata TP Mazembe na Al Ahly. Anakuambia hapa Mourinho ndo kaacha majanga Man United. Pia anakuambia ajibu Makambo mtegoni. Anakuambia Liverpool pamoja na Newcastle saa 12 jioni. Unaona katika ukurasa wa nyuma ukiligeuza gazeti hili hapa la Mwana Spoti ni Manchester leo wameng'ang'aa sana kwamba balaa Mourinho kaacha majanga kwa Solskjaer Man United. Mpenzi mtazamaji, haya twende moja kwa moja katika magazeti hapa ya michezo. Gazeti jingine hapa ni Bingwa. Bingwa wanakuambia ngapi huko anakuambia Simba yatoa zawadi ya Christmas ya ichapa Nkana 3-1 ya tinga kibabe makundi ligi ya mabingwa Afrika. Sasa wana uhakika wa bilioni 1.3. Shabiki Simba afariki baada ya kudondoka uwanjani uwanja wa Taifa. Anakwambia ujumbe wa Tundamani wazua maswali. Anakwambia Zahera arudi na mkana mzito. Anakwambia Azamu yaandalia Mtibwa dozi nene. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Bingwa katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Ramos azomewa Madrid ikitwaa ubingwa. Pia anakwambia eti Chelsea ubingwa ndio basi tena. Pia anakwambia hapa kwamba Pochettino anakwambia mkongwe Man U ampigia upatu Solskjaer Jail ataka kocha wa Spurs apigwe chini. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Bingwa la michezo katika ukurasa wake wa nyuma. Tuende moja kwa moja katika magazeti sasa hapa ya Head News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakwambia katika juu hapa wanakwambia michezo, wanakwambia hii ndio Simba. Pia anakwambia Mwananchi Pinda asimulia jinsi wapinzani walivyomuumiza. Pia anakwambia Afrika ilianza kwa kukashifiwa, imemaliza 2018 kwa kupozwa. Pia nakwambia usafiri wa Dar Moshi ni mbinde. Pia nakwambia watetezi haki za binadamu wa mpatano Askofu Show. Pia nakwambia tsunami Indonesia ya jeruhi ya ua 220. Pia nakwambia tiketi za ATCL kala moto, ndege nyingine ya tua. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta yapo habari, na pichani hapo inaonekana ili hapo ndege la Airbus lilikuwa limewasili jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, katika Mwananchi ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga kuleta ubabe FA Cup. Pia nakwambia Simba hii weacha tu. Twende katika gazeti hili hapa la Tanzania, wanakwambia wafugaji kortini kwa tuhuma za kutoa rushwa. Pia nakwambia Simba yaipiga Nkana 3-1. Pia nakwambia JPM awashika pabaya watumishi wa serikali ni wale waliokata tiketi za ATCL na hawakusafiri. Pia nakwambia wataka warudishe fedha za tiketi za ndege, agiza orodha yao. Pia nakwambia ampa Kapteni Mapunda donge nono kwa kutorosha ndege Kenya. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hapo habari. Nakwambia Bashiru awaonya wenye uchu wa madaraka CCM, watumishi wa afya waishi.
Zahanati kwa miaka 4. Ukurasa wa 8 inapatikana hii hapo habari. Kama kawaida pichani hapa inaonekana ndege ile hapo la Airbus likitua hapa likipigwa water salute wanaiita hii hapo. Kila gazeti mpenzi mtazamaji lina habari hapo njema kabisa. Nipashe wanakuambia waziri afichua Profesa Udom alivyokufa na siri moyoni, vigogo serikalini kukatwa mishahara. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Radhi mpenzi mtazamaji, nakwambia msajili afunguka sheria ya vyama, nakwambia umasikini katikati ya utajiri wa madini. Simba ya lamba bilioni 1.3. Ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Pogba amchambua Mourinho, amshukuru. Pia nakwambia Simba yavuta bilioni 1.3, Mkude kaanzisha Kagere akajibu, Chama akawacha Nkana FC na majonzi taifa. Twende moja kwa moja katika gazeti ile hapa la Tanzanite. Tanzanite tunakwambia Dr. Bashir wavunja ukimya kwa wasaka madaraka CCM, Pinda JPM ndiye rais aliyehitajika na Watanzania. Anakwambia anga imenoga. Anakwambia JPM aongoza mapokezi ya kihistoria ujio wa Airbus A220-300, agiza ununuzi Bombardier Dash ATQ 400, watumishi waliokatiwa tiketi za ATCL na serikali kushindwa kusafiri watakiwa kuzirudisha. Ukurasa wa 3 inapatikana yapo habari. Pichani hapa kama kawaida anaonekana JPM hapa yuko ndani anateta na rubani kulia hapa, ili hapo ndege limeshuka chini hapa, JPM akiwa na katika karibia viongozi wote hapo wa serikali. Namuona huyu hapa waziri mkuu, spika wa bunge, mkuu wa mkoa, makamu wa rais, katibu mkuu, first lady wakikata utepe hapo. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma na kumbe Simba yaifungasha vilago Nkana yaitandika 3-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mtunza vifaa wa Taifa Stars afariki dunia. Wanakwambia timu za ligi kuu za tupwa nje kombe la TFF. Twende katika gazeti hili hapa la Tanzania Daima. Wanakwambia Togwa yaua mmoja, 17 walazwa. Wanakwambia mbwa kuongoza doria Christmas. Pia nakwambia hawaamini kishindo cha Simba. Anakwambia mawaziri watajwa kuihujumu ATCL. Magufuli asema anamshangaa Mungu apokea ndege mpya aina ya Airbus. Zito, janga la ajira ni maafa. Amlilia msomi aliyejiua kwa kujirusha gorofani. Pia anakwambia jeuri ya Mo Dewji anunua gari yenye mtambo ya ulinzi. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. Tanzania Daima katika ukurasa wa nyuma nakwambia mwana FA mimi ndiyo mtunzi bora, afu anakwambia hawaamini bao la Mkude la ua, kama unavyomuona hapo. Unaona? Haya, tuna katika gazeti jingine ile hapa nakwambia ni gazeti la Jiji, anakwambia Tanzania ya kwanza Afrika kumiliki Airbus A220-300, ni ndege ya 5 ndani ya miaka 3 ya uongozi wake, yapewa jina la Dodoma. Ukurasa wa pili anakwambia ya rushwa na Mtanzania mzalendo kutoka Canada hadi Tanzania. Wanakwambia upinzani sio kupinga na kubeza kila kitu. Anakwambia serikali yaitaka CWT kutojiingiza katika siasa. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Pasari, anakwambia navunja kibudu, Museveni amtolea uvivu Miss World kuukana Uafrika. Safi sana. Unaona, hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji, gazeti la Jiji ambayo ndio linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia. Lakini hii habari ya Museveni kumtolea uvivu Miss World kuukana Uafrika ni habari anakuambia Rais wa Uganda Yoweri Museveni amekutana na mlimbwende wa nchi hiyo ambaye hivi karibuni ameshinda taji la ulimbwende bora wa Afrika. Queen Abenakyo alitawazwa kuwa Miss Uganda mwezi Agosti na kushiriki shindano la kubwa la ulimbwende duniani la Miss World nchini Uchina mwezi huu, ambapo aliingia kwenye 5 bora na kutawazwa taji la Miss Africa. Anakuambia Bi Abenakyo amerejea Uganda, amerejea Bi Abenayo amerejea Uganda Ijumaa wiki iliyopita, saa chache baadaye akaenda Ikulu kukutana na Rais Museveni. Rais Museveni alimsifia ulimbwende huyo na waandaji wa shindano la Miss Uganda na kuahidi kuwa hapa atawapa ushirikiano, lakini hata hivyo alimsuta mrembo huyo kwa kuvaa mawigi ya Kihindi. Abenayo ni mrefu haswa, binti mrembo kutoka Msoga. Tatizo langu pekee ni kuwa ulikuwa umevaa mawigi, nywele za Kihindi, umeuacha Uafrika wako. Unaona, lazima tuoneshe uzuri wa Kiafrika katika uhalisia wake. Huyo ni Rais Museveni alikuwa akimpa makavu huyu hapa Miss Uganda ambaye amechukua Miss Africa. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Asante sana kwa kukaa na mimi muda wote huu hapo. Tukutane tena kesho kama kawaida asubuhi na mapema.